Because that's the work of
Kenya inapanga kufanya kikao na kaimu balozi wa Marekani Mark Dillard siku ya Jumatano kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kukabiliana na athari za kusitishwa kwa msaada wa kifedha na serikali ya Marekani. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alitangaza kwamba serikali ipo mbioni kutafuta mbinu mbadala za ufadhili ili kukabiliana na matokeo ya hatua hiyo ambayo yanahofiwa sasa kusababisha angalau visa 50,000 vya maambukizi mapya ya virusi vya HIV ifikapo mwaka 2030 na vile vile zaidi ya vifo 20,000 vya wanaougua kifua kikuu. Mwanahabari Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kukabiliana na janga linalotishia sekta ya afya nchini, Wizara ya Afya sasa inazingatia kutafuta mbinu mbadala za ufadhili ili kuziba pengo ambalo limesababishwa na hatua ya Marekani kusitisha misaada ya fedha kwa mataifa.
On Wednesday, we'll be meeting the U.S. Acting ambassador, and we are also developing an impact assessment of which we will be sharing with the various development matters for and diplomatic for interventions.
Kusitishwa huko kwa ufadhili wa Marekani kunasemekana kuacha pengo la takribani shilingi bilioni 30.9. Pengo hilo likisemekana kutishia hatua ambazo zimepigwa katika nyanja tofauti za afya nchini. Inahofiwa kwamba pengo hilo lisipozibwa, angalau visa vya maambukizi mapya ya virusi vya HIV vitafika 58,495 ifikapo mwaka 2030, na vile vile angalau zaidi ya wagonjwa 20,000 watafariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu.
We are likely to have 23,500 TB annual mortalities, among them being 20,000 people living with HIV.
To address this, we must take decisive action to integrate donor-supported systems into our health system and ensure sustainability.
Hali kadhalika, huduma zingine ambazo hazipokei ufadhili wa taifa la Marekani ambazo pia zipo taabani zinajumuisha zile za ukusanyaji damu ambazo zinahitaji angalau shilingi bilioni 2.8, zile za chanjo, upangaji uzazi na lishe bora ambazo zinahitaji yamkini bilioni 11.6, bilioni 2.4 na bilioni 4.6 mtawalia.
Our objective as government is to make sure that no decision that is made by our development partners affects the quality of healthcare we provide to the people of Kenya.
Huku Kenya ikizingatia kutafuta ufadhili wa huduma zilizoathiriwa, wadau katika sekta ya afya wanashauri kwamba ni sharti mikakati iwekwe itakayohakikisha kuendelea kwa huduma hizo hata katika siku za usoni. Gloria Milimu, KTN.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu.